Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwendelezo wa sehemu ya pili katika majibu ya yule shekhe aliyekuwa anajaribu kuwazungumza mashia kwa kujua ama kutokujua. Na kumbuka kusubscribe na kulike na kushare channel hii Shaushaba Online TV, kwani bado tutaenda sehemu ya tatu ili kubainisha ushia uko mbali na Uislamu. Na siku ya leo pia tutaendelea kutumia baadhi ya wale viongozi wakubwa wa nchini Irani kama huyu aitwaye Khomeini, jinsi alivyo mkashifu na kumdogesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku tukiendelea kuonyesha ushia uko mbali na Uislamu na Uislamu uko mbali na ushia. Tumsikilize shekhe huyu kwanza namna alivyojieleza.
Tuachane na usunni na ushia. Hapa unazingatiwa Uislamu, kila aliyosema la ilaha illa Allah. Usunni uko wapi wakati tunashindwa kumtetea pale Palestina? Mimi nazungumza serious bwana. Hawa mashia hawa masunni, magomvi mengine ya kisiasa tu, siasa zimeingia, lakini kitauhid Irani ndio nchi ambayo inayouhami Uislamu na Uislamu washinda hivi sasa.
Naam, umemsikia namna alivyoudogesha kwanza usuni mwenyewe na kupiga mateke kuona ya kwamba hauna lolote usuni ule, kwa kisa tu hujatoa pasenti yoyote ya kuisaidia hiyo Palestina. Hii pia inataka itupe mashaka ima shekhe huyu ni sehemu ya mashia au kama si sehemu ya mashia inakuwaje mpaka naye anajidogesha kujitoa katika hicho kinachoitwa usuni. Ingelikuwa ni msuni wa halisia, nadhani angetoa mawazo yake kwa ngazi za kidini zilizoko, ambapo yeye anaweza akawa anasimamiwa na ngazi hizo, waone kama masuni wanatoa mchango gani katika hicho cha Palestina, au hapana, atoe wazo kwa ngazi zingine zote za kiserikali kama kweli angekuwa ni msuni. Hiyo ni sehemu ya kwanza inayotupa mashaka kwenye kauli yake hiyo ya kuudogesha mpaka usuni wenyewe. Sehemu ya pili ni kwenda sisi kuona ushia ni dini nyingine na usuni au Uislamu ni kitu kingine. Ili kulibaini hili, tuchukue kitabu cha aqida cha Kishia kiitwacho Nahnu Shia al-Imamia wa hadhihi aqaiduna, katika ukurasa wa 33 alipokuwa anazungumzia taqiya, alikwenda kimaelezo kafika mahala akasema, faman tarakaha qabla khurujihi, yeyote atakayeacha hiyo taqiya kabla hajaja huyo Mahdi, faqad kharaja an dini llahi ta'ala wa an dini al-imamia, mtu huyo atakuwa ametoka kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini pia mtu huyo atakuwa ametoka kuepukana na dini al-imamia, dini ya Ushia. Sasa wewe msikilizaji utakuwa unafikiria vitu viwili. Hii dini al-imamia ni ipi na hii dini ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Hizi dini mbili ni ipi ndio ya Mungu, ni ipi ndio ya hawa mashia wanaitwa imamia? Ili kukubainishia kwamba dini al-imamia ni dini ya Ushia, chukua kitabu hiki cha Kishia kiitwacho Nurul Anwari cha mshia aitwaye Nematullah al-Jazair katika ukurasa wa 11 alipokuwa anafafanua tamshiri hadha al-amra, akasema ai, kwa maana dinu Shia, dini ya Ushia, wal imamati pia inaitwa dinul imama kama tulivyoona kitabu kilichopita, wal khuruji pia inaitwa ni dini ya usaliti, dinul khuruji. Kwa hiyo moja ya majina ya dini ya Ushia kupitia kitabu hiki cha Nurul Anwar cha Kishia kinasema moja ya majina yake pia Ushia unaitwa ni dinu Shia, pia dinul imamati, pia dinul khuruji, dini ya usaliti. Sasa wewe msikilizaji ndio utakuwa unatathmini hii dini inayoitwa ya Mwenyezi Mungu dinullahi ni ipi, na hii dinul khuruji, dini ya usaliti ni ipi, au dinul imamati ni ipi, au dinu shiati ni ipi? Hizi dini mbili ni zipi? Alafu utakuwa unajaribu kumfikiria shekhe huyo alikuwa anazungumza kuhusu hawa mashia, anawajua mashia kwa mujibu wa vitabu vyao vya akida vinavyoonyesha ushia ni dini, alafu pia wakati huo kuna dini ya Mungu. Hapo wewe ndio utakuwa jaji wa kufikiria hilo. Kama haitoshi, tuongeze kitabu cha akida cha Kishia kiitwacho Al-Itiqadatu cha mshia aitwaye Saduqi katika ukurasa 108 alipokuwa anasimulia taqiya, amekwenda katika maelezo akasema, faman tarakaha kabla khuruji, yeyote atakaiacha hiyo taqiya kabla hajaja huyo Mahdi. Taqiya ni kuficha ukweli ukawa na wadanganya na kuwaongopea watu, na hiyo ndio msimamo wa dini ya Ushia. Na anayefanya hivyo kuficha ukweli na kuwaongopea watu, huyo anatukuzwa na Mungu wa Kishia. Na ikitokea atasema ukweli wa misingi ya dini ya Ushia, atadhalilishwa na Mungu wa Kishia. Nitakuletea kitabu cha Kishia kiitwacho Al-Usulu min al-Kafi juzuu ya pili 222 ukurasa. Kabla ya hapo, kwanza ona dini ya Ushia ni nyingine na Uislamu ni dini nyingine. Sikiliza sentensi zilivyosema.
Faman tarakaha qabla khuruji faqad kharaja an dini llahi, mtu huyo bila shaka atakuwa ametoka kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu, wa dinil imamia, na dinul imamia. Kuna dinullahi, dini ya Mungu, na dinul imamia. Msikilizaji kafikirie, dini ya Mungu ni ipi? Dinu Shia ni ipi? Hapa ndo utaona kuna kiini macho kinachotumika na baadhi ya masheikh, ima kwa kujua ama kutokujua, kutangaza ushia ambao uko mbali na Uislamu kupitia vile ambavyo watu wamefanyiwa kama kiini macho, kama ni kiki imetumika kwa ajili ya kuposti ushia, watu wanafanya hivyo. Inawezekana shekhe yule mashia amewajua kwa kule kudanganywa, labda kupewa uongo, ukweli wakauficha, na ndio msimamo wa dini ya ushia kama nilivyokuambia. Nimekutajia kitabu cha kishia kitwacho Al-Usulu min al-Kafi katika mjalidi wa pili ukurasa wa 222. Anasema hivi, tutamwomba kamera wetu kameramini aweze kutuwekea kitabu hiki kwamba ya Suleimanu innakum ala dinin, e Suleimani, nyinyi mko katika dini ya ushia. Man katama, yeyote atakayeficha misingi ya dini ya ushia, a'azzahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamtukuza. Inawezekana shekhe huyu alikuwa anawazungumza mashia, mashia walificha ile misingi yao inayoonyesha wako mbali na Uislamu, wakampachikia vitu vingine ambavyo vilitaka kumwaminisha kwamba eti ushia uko katika Uislamu. Ndo anasema innakum ala dinin man katamahu a'azzahu Allah wa man adhaahu, yeyote atakayeweka wazi misingi ya dini ya ushia adhallahu Allah, Mungu anayepatikana katika dini ya ushia atamdhalilisha. Yani ile misingi ya ushia ukiiweka wazi watu wakaijua, Mungu anayepatikana katika dini ya ushia atakudhalilisha. Lakini mafundisho haya yanapingana Uislamu. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, tumche Allah tuwe na wasema kweli. Dini ya ushia ili uweze kukubalika, wewe uwe unaficha ukweli alafu unawaongopea watu, na Mungu anayepatikana katika dini ya ushia ndio atakutukuza. Inawezekana ndugu yetu huyu aliyekuwa anawazungumza mashia kama atakuwa ni msuni kweli, na ingawa na usuni alionao kama atakuwa ni hivyo, basi kaupiga mateke kwa kuonekana si lolote, kwa sababu tu hujatoa mchango wote wa kuisaidia Palestina kwa maelezo yale, basi inawezekana alilishwa ile imani ya kishia itwayo takia, kuficha ukweli, akapewa ule uongo na ikafika mahala akashikilia eneo lile. Na kitabu hiki cha Al-Usulu min al-Kafi ni moja ya vitabu vya kishia ambayo ni mu'tamada, unavikubali yote yaliyomo ndani ya kitabu hicho, wanasema ni sahihi. Yakihitajika uthibitisho hilo tutaleta katika vitabu vyao kilichoeleza hilo. Lakini tumtumie huyu aitwaye Khomeini ambaye ni muasisi wa nchi ya Irani, amemzungumza kwa kashfa ya kutosha Mtume Muhammad. Afu hapo ndo utakuwa unafikiria, je, huyu kweli au hiki kinachosemwa kuhusu Ushia hivi kweli ni dini kweli au ni dili? Tunukuu sehemu ambayo tumetaja kwenye kitabu kiitwacho Mukhtaratu min ahadithi wa khatawabati al-Imam al-Khomeini katika ukurasa wa 42. Anasema ya kwamba Mtume Muhammad hakufanikiwa kusimika na kuimarisha uadilifu. Anasema maneno haya ni muasisi wa nchi Iran aitwaye Khomeini, na akasema atakayekuja kufanikiwa kusimamisha uadilifu kwa sababu Mtume Muhammad alifeli, wakadani huyo Mahdi Mashia anayemsubiria, kwa maana mtume kafeli kutekeleza uadilifu katika dini na katika Uislamu, na atakayekuja kufanikiwa kwa maelezo yao na madai yao kwenye kitabu hiki anachokisema Khomeini kwamba ni huyo Mahdi atakayekuja. Hasa maelezo haya ni kashfa yanayopingana na Uislamu kama nitakavyoleta aya katika Suratul Maida. Tunukuu kwanza, anasema hivi: fakullu nabiyyin min al-anbiya inma jaa liiqamati al-adli wa kana hadafuhu huwa tatbiqu fil alami, kwamba kila nabii alikuja kwa ajili ya kuimarisha uadilifu na ulikuwa na wakana hadafu, na lilikuwa lengo lake huwa tatbiquhu, ni kuutumia ule uadilifu fil alami, katika ulimwengu. Lakinahu lam yanjah, lakini hakuna aliyefaulu kwenye kutekeleza na kuimarisha uadilifu ulimwenguni, wa hata khatamil anbiya, mpaka hata huyo Mtume Muhammad mwisho wa mitume hajafanikiwa hilo. Naam, akasema alladhi kana qad jaa liislahi albashari wa tahdhibihim wa tatbiqi aladalati fa innahu huwa aidan lam yuwaffaq, eti hata Mtume Muhammad pia naye hakuwezeshwa, hakufanikisha kwa tafsiri nyepesi kuweza kusimika uadilifu katika jamii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati huwa sasa maelezo haya yanayosemwa na muasisi wa nchi Iran aitwaye Khomeini, mpaka Mtume Muhammad alifeli akashindwa kuimarisha kinachoitwa uadilifu katika kipindi chake, ni kashfa na ni udhalili pia kwa mtume, lakini pia kuikosea adabu Qur'ani. Kulibaini hili, ombi nukuu Suratul Maida aya ya 3.
Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Mungu alishaikamilisha dini, anamwambia mtume kipindi hicho ameshaikamilisha dini, kama ni uadilifu umeshathibiti. Inakuwaje mashia tena mnaikosoa Qur'ani ionekane dini haikukamilika kusimika uadilifu kipindi cha mtume, ili ije ionekane sasa huyo Mahdi mnayedai anasubiriwa ndio atakayekuja kusimika uadilifu? Subhanallah. Allah usindue Uislamu, na wale mashehe ambao hawajaujua ushia vizuri wafanye tafiti za kutosha, wasiangalie tasawuri, yani wasichukue tasawuri kopi ya sura ya nje. Anasema la takunu kalqabri almujassasa, msio kama kaburi lilopakwa rangi, yura dhahiruha maliha, nje linaonekana ni zuri, wa batinu kabiha, nje linaonekana wao wanavaa vilemba watu wazuri, lakini imani zao sasa zinapingana na Uislamu. Wa batinu kabiha, ndani ni balaa tupu. Angalia mtume anakashifiwa na huyu muasisi wa nchi Irani. Natumia hao viongozi maarufu wa Kiirani ambapo waliwahi kuwa ni viongozi wa kuisimamia nchi ya Irani pale. Wewe kama msikilizaji unafikiria mbona wafuasi wa kipindi kile hawakutokea kupinga maelezo haya ya muasisi wa nchi Irani aitwaye Khomeini? Utakuwa unafikiria hili. Sawa? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida anatueleza alishaikamilisha dini. Na moja ya vitu vya ukamilikaji wa dini, uadilifu lazima wemo. Sasa ikiwa leo mashia wanatuambia mtume kafeli katika kuimarisha uadilifu kipindi chake, hii ni kashfa katika huyo mtume, lakini pia ni kuizogoa na kuidogesha Qur'ani kuonekana ina mapungufu ya kutosha ambaye mtume alishindwa kuthibitisha na kuimarisha uadilifu kipindi chake. Na mashia wakadai kwa mujibu Al-Khomeini, muasisi huyo nchi Irani, ya kwamba atakayekuja kuimarisha eti uadilifu ni huyo aitwaye Al-Mahdi anayesubiriwa kutoka huko pangoni, na mashia wakadai ndo aliyekimbia na ile Qur'ani Imamu Ali na kutokomea huko vichakani hadi leo. Kwa tumekupitisha kitabu cha kwanza cha Kishia kiitwacho na Anushia al-Imamia, kinachoonyesha katika ukurasa 33 kwamba kuna dini ya Mwenyezi Mungu na dini ya Ushia. Ni vitu viwili tofauti. Wewe utakuwa unafikiria sasa dini ya Mungu ndio inakuwa ni ipi na hii dini nyingine ya Ushia inakuwa ndio ipi? Tukakufanulia katika moja ya majina ya dini ya Ushia pia inaitwa Dinul Khuruji, Dinul Imamati, Dinu Shia kwenye kitabu kiitwacho Nurul Anwar cha Kishia ukurasa wa 11. Naam, lakini pia tukakuletea kitabu kingine cha akida cha Kishia kiitwacho Al-Itiqadatu ukurasa wa 108. Akaonyesha hicho hicho kuna dini ya Mungu na dini ya Imamia, aliposema faqad kharaja an dini llahi huwa dini al-imamia. Sasa wama alaina ila albalaghul mubin, wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusubirie sehemu ya tatu ambapo tutaweza kuonyesha kupitia viongozi wakubwa wa pale nchini Irani namna walivyozungumza watukufu ambao Allah aliwataja kwa vizuri na wao jinsi walivyokuja kuwadogesha na kuwataja kwa ubaya, ili kuongezea majibu kinaishi kwa shekhe wetu yule. Kama aliweza kuwa na msimamo uelewa kihivyo, atathmini dalili tulizozisema kwenye kutoka kwenye mashia na jinsi tulivyoonyesha Qur'ani inavyozungumza, ili abainike ushia ni kitu kingine. Hata kama wanachokifanya kwenye sura ya jamii kinaonyesha sura ile, basi waone ya kwamba imani zao ziko nje na Uislamu. Kafiri kumsaidia Uislamu hakuna sehemu ambayo imekataa. Wapo mtume alisaidizana na makafiri na akafanya mambo mengine yanayohusu Uislamu kwa kusaidiwa na makafiri, yapo. Na zipo hata mikataba mbalimbali mtume alifanya hivyo akapata msaada kwa wasio kwa Uislamu. Kwa hiyo isije kaonekana sasa kinachofanyika na wale wa Irani labda kusaidia watu fulani, ionekane sasa wao ndio dini afu sasa wenye dini husika kwa mujibu wa Qur'ani waonekane wao ni mafulafula. Hiki ni kitu ambacho nadhani watu wengine wanataka kukitumia kama ndio kiki cha kuweza kuupaisha wanachodai huo ushia. Wakati unapingana Uislamu unadhalilisha na kukashifu Ahlul Bait. Zikihitajika vitabu katika hili pia, katika somo litakalofuata huenda tukafanikiwa kupenyesha moja ya vitabu kuonyesha mashia jinsi walivyosema vibaya Ahlus Sunna, afwan Ahlul Bait. Naam, wallahu a'lam.